Ndio wanatuletea leo sinema yetu nzuri ambayo tumepata bahati ya kuitazama wakiwa wanashirikiana kampuni bora kabisa ya God ni Mamba Pictures. Kwa pamoja wanamleta Jonathan Jones ambaye ndio styling wa sinema yetu. Yuko na Lama Mpole kwenye sinema hii, pasipo kumsahau Chacha Wandera. Yumo vile vile Tony Mkongo na Ambrose Mtyren pia yumo kwenye sinema yetu. Sinema inaanza ulingoni. Wakati ule bwana David anapambana, moja kati ya wapambanaji bora kabisa. Kazi kweli kweli, si mchezo. Inabidi ushibe ndio unapanda ulingoni kama hapa. Kapewa. Shabiki wanazi wanafurahi. Jomba amenyanyuka. Kapa. Ai. Ngoja subiri. Upo vizuri ambe niko vizuri. Unaendelea ambe naendelea. Jomba anatamba. David amenyanyuka. Yuko vizuri tayari kwa ajili ya kuendelea na pambano. Bado washabiki wake wanaendelea kumsupport. Ngoma inaendelea. Kapewa. Imo. Mpe. Unamweza huyo. Nyingine. Muongeze. Namna hiyo. Takuleta upumbavu huyo. Huyo mwepesi tu huyo. Maliza kaka, maliza kazi. Anaisha huyu. Mapema tu. Takuleta habari zake hapa. Ndio amenyuka. Piga kichwa ki David amekomaa. Tupa chini mshenzi. Ah. Haya. Nyanyuka. Mama anafurahi kweli kweli. David ameshinda. Kwa mara nyingine tena, moja kati ya wapambanaji wazuri kabisa. David, mama kona ameshinda kujizuia. Haise hadi la mume akishinda. Anatelemka kwenye jukwaa kwa ajili ya kwenda kumpongeza mume wake. Na mashabiki wa nasi kabisa wanaendelea kumshangilia. Sinema safi inaitwa Ulingo wa Moto. Aliyetunga hadithi ya sinema yetu anaitwa Hamisi King. Moja kati ya sinema bora kabisa kuwahi kutokea katika ardhi ya Tanzania. Wengi walisema hatuwezi kufanya vitu vizuri kama hivi, lakini sio tu tumeweza, tumesubutu. Moja kati ya kazi bora kabisa na inasambazwa kwenu na King Media.
Nje. Kwa hiyo mazingira ya nyumba kwa ndani sasa ndio yako hivi. Hii ndio sebule yako. Tutaenda tutaangalia na ndani huku chumbani. Unajua lazima kwa sasa hivi sisi tuwajali wapiganaji wetu, kwa sababu wewe ukishakuja kuwa mpiganaji mzuri, basi lazima taifa hili litakujali tu. Sawa?
Sasa
Kwa mfano mdogo ni nani huyu, nani huyu alienda kupigana nje akarudi na mkanda, nani huyu?
Maokola,
Maokola. Maokola ameleta heshima kubwa sana kwenye taifa hili la Tanzania. Maokola ameenda amepigana huko akarudi na mkanda. Serikali yetu kupitia rais wetu John Pombe Magufuli na mawaziri wake, Waziri Mwakyembe akaenda akampokea Maokola. Kikubwa zaidi ni kwamba mwalimu wake na Maokola ambaye ndo meneja wake sasa hivi amekuwa rais wa wapiganaji ngumi wote Afrika. Sasa mimi nafasi ile naitaka. Mtaipata vipi? Mtaipata kupitia wewe man. Sawa?
kwanza najiamini na nina uwezo mkubwa sana wa kuleta mikanda kutoka nje zaidi ya huo mmoja wa Maokola.
Sasa hiyo ahadi yako unaahidi wewe, na mimi nakuahidi ahadi yangu ya kwamba wewe kama utaleta mikanda mingi katika taifa hili la Tanzania, mimi kama mimi nitakupa eka 100 za ardhi. Leo si nimekupa nyumba, nitakuja kukupa eka 100 za ardhi. Na uhakika serikali itakuja kukupa eka 1000. Jumla utakuwa na eka 1100 hapa na Mbeya hiyo. Ardhi itakuwa mali yako. Sawa?
Sasa.
Sasa basi, kuwa huru, naomba niondoke. You are free.
Baada ya ushindi wa David, manager ameamua kumpatia nyumba na kumwahidi atampatia ardhi ekari 100. Mwandaji wa sinema yetu mtali kwa ajili ya kujiandaa. Mwongozaji wa sinema yetu anaitwa Adam Kafufu. Yeye ndio moja kati ya watu ambao wamefanya kazi nzuri sana. Yeye mwenyewe ndio amepiga picha, ndio cameraman. Yeye mwenyewe pia ndio ameedit, editor, yani yeye ndio ameikagua na yeye pia ndio ameiongoza. Adam Kafufu, moja kati ya watu ambao wamefanya kazi nzuri sana katika sinema hii ya Ulingo wa Moto. Inabidi lazima apate shukrani kwa kazi nzuri haswa ambayo ameifanya. Amefanya kazi nzuri ya kupiga picha, yeye mwenyewe ndo ameiongoza sinema hii na yeye mwenyewe pia ndo ameedit. Kazi zote tatu ni kazi ngumu na zote amezifanya kwa uweredi wa hali ya juu. Lazima sifa ziende kwake. Maisha yamebadilika kabisa upande wa David. Usisahau sauti ambayo unaisikia ni ya Juma Khan au Chikongwe. Ndio nitakuwa nachombeza chombeza maneno ya Kiswahili mazuri mazuri, ukiondoa ya washiriki wahusika. Mama yuko nyumbani, mke wake na David. Maisha yamebadilika sana. David ameshakuwa mwamba. Kumbe nini?
Yes, sweetie.
Mambo vipi?
Poa.
Naona upo katika harakati za mapishi.
Hey, nakuandalia. Si unaenda kwenye pambano baadaye.
Mimi napokupendea hapo. Yaani napokuwa napambana na hakikisha vitu unavyopika.
Usiongee maneno mengi. Nimekuandalia chakula kizuri.
Acha wewe.
Kweli?
Mimi nakupendea hapo kwa sababu nini? Kila ninapokuwa napambana, wewe unaandaa chakula kile ambacho mimi nikila nguvu inaongezeka maradufu.
Njoo uone. Asante kwa kunipenda.
Ah! Nakwambia nakupendea hapo. Yaani unanifanya mpaka nijihisi niko mimi peke yangu, hakuna mwingine.
Ah! Kweli baby. Nakupenda mume wangu.
Nitakupa zawadi safari.
Kweli?
Ah, sana.
Asante baby.
Maana unajua kabisa huyu jamaa anapenda kupigana. Unaandaa chakula kenyewe.
Basi ngoja nikuandalie maneno mengi.
Bwana wewe.
Ule.
Ah! Yaani walivyonipa faraja. Mpaka najiona mimi ndio mimi, hakuna mwingine.
Usijali.
Maisha yamebadilika sana upande wa David sasa, baada ya kazi nzuri ambayo anaifanya ulingoni. Amerejea tena leo kama kawaida, ndio kazi yake. Leo amekuja kupambanishwa na moja kati ya wanaume wa kazi ambaye naye hajawahi kufeli akiwa ulingoni. Wamekutana katika ulingo wa moto. Moto kweli leo utawaka. We, usipime. Bora. Aliyejibaba hilo. Bonge la mbaba. Miraba 800. No. I say. Anaitwa Chacha Wandera. Katika sinema ya Ulingo wa Moto anatumia jina la Sambo. SAMBI. Raundi ya kwanza. David na Sambo. Baba hatari. Ametoka kumwahidi bosi wake atafanya vizuri. Samba kapewa. Ah, unanichezea wewe. Unijui vizuri. Mpe. Hamna, usicheleweshe baba, kama kawaida yako usimcheleweshe. Kazi inaendelea. David kapewa. Samba yumo, tume. Imo. Samba. Samba na David. Mama anajua ushindi kama kawaida kwa mume wake. Leo kukutana na chuma. David kapewa. Yumo. Nini? Bado. Leo David kakutana chuma. Mpe, unamchelewesha bwana. Raundi inakaribia kuisha bwana. Samba yuko vizuri. Imepita. Hamna roba.
Ambia hakuna faulo. Faulo hamna. Leo faulo hamna, faulo hamna, faulo. Hamna faulo. Samba akampa ndosi. Kichwa inaruhusiwa. Pigwa mwenye takatifu David tume. Ai. Ama kajua leo. Ngoja, ngoja, sogea mbele. Sogea ukole farika peo. Refari unanizingua wewe. Vunja mguu mtume. Faulo ya namna faulo. Kama anaweza anyanyuke. David kwao huko. Silete upumbavu hapa. David amevunjwa mguu maskini na Samba. Wakati ule mdogo wake yuko pale amekuja, alikadhalika na mama wamekuja kumnyanyua ili kuona wanamsaidiaje maskini. Mashabiki wa David wamechoka. Samba akacheza faulo, refari mwenyewe kapigwa. Mashabiki wa Samba wanambeba juju, kwambia ameshinda. David alikuwa hajawahi kushindwa, leo amekutana na chuma cha pua. Wewe maskini wamemvunja mguu, sijui itakuwaje katika maisha yake ya ndondi, na hii ndio kazi pekee ambayo alikuwa anaitegemea maskini. Bosi sasa. Hey.
David, nilikuamini nikakutegemea, umeziua ndoto zangu zote za kwamba siku moja wewe unipe mimi heshima ya kuwa niwe rais wa wapiganaji ngumi wote Afrika, ya kuwa wewe uniletee mimi mikanda ya kimataifa huko, ili serikali iniogope, inijue mimi ndio kiboko ya kutafuta wapiganaji wazuri. Umeziua ndoto zangu zote.
Ni tatizo ya mchezo.
Tatizo ya mchezo? Kwa nini unasema matatizo ya mchezo?
Yule jamaa anacheza sana faulo. Ndicho kilichotokea mimi kuvunjika mguu.
Unataka kutumia akili na ungecheza tu faulu, kwani shida iko wapi? Wewe mpiganaji, mtaji wako mkubwa ni miguu, mikono pamoja na akili. Unainuka kufanyaje sasa? Unataka kunipiga? Ina unataka kunipiga, si ndio? Unataka kuipiga hela?
Lengo sio kukupiga. Mimi nimeumia. Badala ya kunipa pole, wewe unanipa machungu.
Pole. Nimekupa nyumba, nimekupa gari. Still nakupa na pesa. Unataka tena nikupe na pole. Unataka pia nikupe na pole. Ujinga huu.
Nivumilie bosi.
Nikuvumilie nini? Wewe mpambanaji, nivumilie hela zinanipita. Mimi sasa kubeti. Yule mwenye kubana nywele hapa atanitambia. Mapambano yanaendelea, nivumilie. Umenivua nguo, umenitia aibu mimi. Nikupe pole? Pambano yanapita, hela zinanipita, nikupe pole? Napoteza hela nikupe pole? Naomba uondoke kwenye hii nyumba. Sitaki. Nakupa siku 3 tu.
Nivumilie bosi.
Nakupa siku 3. Sina uvumilivu. Ninakwenda kutafuta mpiganaji mwingine atakayekuja kukaa nyumba hii, atakayenigia mimi heshima ya dunia. Unatisha kunipiga mimi?
Bosi amemchoka David baada ya kupigwa na kupata ulemavu. Anaona hastahili tena kuendelea kufanya naye kazi. Hivyo amemshauri aondoke ndani ya siku 3 na yeye atamtafuta mpambanaji mwingine.
Haya ndo maamuzi yaliyoamua.
Ilibidi akutane na mdogo wake kwa ajili ya kujadiliana.
Sana. Lakini hakunielewa.
Hili jambo linawezekana vipi brother? Hivi kwa hali ulionayo anaweza kufanya maamuzi ya haraka kiasi hicho? Au ulienda kuongea naye kwa hasira sana? Kwa sababu najua sasa hivi kakaangu una hasira baada ya kuvunjwa mguu. Mimi nikuombe ukajaribu tena kumbembeleza, anaweza akakuelewa.
Thamani yangu imeisha pale tu nilipovunjika mguu.
Kaka, tafadhali nakuomba. Tutaenda wapi sisi? Kwa hali hii tutaenda wapi? Maisha yetu alivyo magumu wewe mwenyewe unaelewa. Ndio maana nakwambia ukaenda ukambembeleza tena anaweza kuelewa kuliko yani usitumie hasira sasa hivi. Si umenielewa?
Sawa, nimekuelewa. Nitajitahidi kumbembeleza. Anaweza akanielewa.
Mke ilibidi aende kwa bosi, manager wa mume wake, ili kuomba kama inawezekana kusikilizwa.
Habari yako Shem?
Nzuri.
Samahani. Najua nitakuwa nakusumbua kwa muda huu, unakuwa na kazi zako nyingi za kufanya, ila kuna jambo kidogo naomba nikuombe kama hutojali.
Ongea.
Shem, naomba msamehe mume wangu. Tusamehe Shem, tutaenda wapi?
Unajua hii ni ofisi. Alafu watu wakaja wakakukuta wewe umekaa hapo umepiga magoti. Inaleta picha gani? Alafu kitu kingine, binti mzuri kama wewe, kwa nini unaishi na kaburi?
Unamaanisha nini?
Namaanisha yule mmeo ni kaburi tu. Mpiganaji yoyote duniani yeye ni kaburi muda wote. Kama inatokea mimi namwandalia pambano, anapigwa teke la shingo, la kichwa, anakufa. Alafu unakubali wewe kuwa mjane? Unakubali wewe kuja kuwa na mtu ambaye muda wote wakati wote Mungu anamchukua? Binti kama wewe unatakiwa na watu kama sisi, ma manager wenye maofisi zetu. Kazi yetu sisi ni kubeti tu. Mimi na uwezo wa wewe hapo ukaishi maisha ya kupepea tu. Na nyumba nyingi, kakupata nyumba moja. Mimi nyumba zangu nazipata kwa ajili ya watu kama mume wako. Wapigwe, mimi naingiza hela. Utakuwa na mimi. Wewe ndio mwenye hiari ya kumuokoa mume wako pale, aendelee kuishi ama la. Na ole wako umwambie nikipigwa wewe ukisema nikipigwa mimi.
Sikiliza Shem. Ni kweli shida ninayo, ila siwezi nikafanya huo upuuzi.
Okay.
David ni mume wangu, nampenda David.
Juu ya kuongea yote yale, manager bado anaogopa. Anaogopa isije kaenda kutoa siri alafu David akaja akamtandika.
Fupi. Na mtaondoka kuja ofisini kwangu
Wasiwasi lazima.
kisha kijasho tu.
Bwana ndugu yangu hapa kichwa kinauma.
Baba ikabidi aje kukutana na manager King, Amisi King.
Mimi nianzie wapi? Nafikiri wewe mwenyewe tu umejionea yale matatizo ambayo nimeyapata.
Yale matatizo nimeona. Unajua, nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Kwenye ulingo kuna mambo mawili. Kuna kushindwa na kushinda. Kwa hiyo kaka yako ameshindwa. Mimi kukusaidia wewe si tatizo. Ila ushauri wangu mimi, nahitaji uvae viatu vya kaka yako.
Viatu vya kakaangu unamaanisha nini?
Nataka uwe mpambanaji.
Bwana Kingi. Kweli natamani kwa kuingia ulingoni, lakini uwezo nilionao hautoshelezi kabisa mimi kupanda ulingoni. Kumbuka ule ni ulingo wa moto, unahitaji mazoezi ya ziada.
Wewe sio dhaifu. Umeelewa bwana? Wewe una mwili mzuri sana. Na mimi ninaweza nikakutengeneza wewe kama mpambanaji bora kabisa. Kwa sababu mimi nishawahi kuwatengeneza wapambanaji wengi kabisa na wakafanya vizuri sana. Kwa hiyo wewe ni mtu wangu wa karibu sana. Nina uwezo wa kukutengeneza ukawa mpambanaji mzuri, ila isipokuwa kitu kimoja. Nataka tu uniambie kama uko tayari ama vipi.
Aisee, nitashukuru sana kama inawezekana. Nitafurahi sana kwa sababu ni moja ya ndoto yangu ni kuingia ulingoni.
Okay, sawa. Kama uko tayari, mimi nina uwezo wa kukusaidia. Sasa basi. Unajua kwenye mapambano kuna kitu kimoja lazima uzingatie. Kitu cha kuzingatia zaidi, kwanza uachane na masuala ya wanawake. Pili, uzingatie mazoezi. Ukifuatisha hayo, basi utafanikiwa.
Kama ni swala ni hilo basi haina shida, kwa sababu nimeshaamua kuingia ulingoni. Nipo tayari kuachana na hivyo vitu ulivyoniambia.
Basi mimi kwangu hilo hakuna shida, nitakusaidia.
Nashukuru sana, nitashukuru sana.
Haya, asante sana.
Ni mdogo wake na David, anaitwa Bavo. Amekuja kumwomba manager Amisi King ili kuona kama anaweza kumsaidia. King amemshauri inabidi aingie ulingoni tayari kwa ajili ya kupambana kama vile ambavyo alikuwa anafanya kakake. Lakini amemshauri awe mbali sana na wasichana, maana wasichana ndio wanaoweza wakamharibia kipaji chake.
Kamata.
Bosi anamfukuza David na mkewe nyumbani.
Mimi ni mwelewe kiwete. Si kiwete tayari hapo.
Naomba tupe muda kidogo.
Na kupata muda ushafitika mguu. Una nini tena hapo wewe? Kuisha.
Unaona raha tu kukaa una enjoy. Pole shemeji. Najua ushazoea, lakini wewe pia ulishindwa kujiongeza. Naomba muende. Usiumie, subiri kwa shemeji, nifunge mlango. Sasa tunaweza tukaongea.
Naomba uvumilie.
Nikuvumilie na nini?
Uvumilie.
Ili iweje? Ulikuwa unajisahau tu. Kila nikiingia hapa na kukuta mpiganaji unakuwa mara mapaja, mara unajua ndio vitu utakavyovimisi. Umekaa kidogo kidari, unajua kula kuliko mazoezi. Ndio vilivyokuua hivyo. Nimekuokota kiatu kimeisha, utafikiri unaendesha manyu. Nikasema safi, nitakupigania at least ukae vizuri. Mwili unaweza kuja. Mama watoto huyo hapo alikuja na rangi hiyo hiyo. Sio kwa taa unauliza uko wapi? Sasa hivi ukizima taa unamuona huyu, ukiwasha unamuona huyu. Lakini ukiwasha taa umuone. Unaweza kubeba sehemu kwenye kigiza, kumbe alikuwa ni mkeo. Anang'aa. Sikukashifu na kwambia ukweli, huwa na uchungu. Naomba uende. Shemeji. Mmeo ameshindwa kutetea hili, ameshindwa kutetea hili. Hii nyumba unavyoiona hii imekuja kueleza kubeti. Mtu anatandikwa, tunachukua mpunga wetu, mtu nampa chake na mimi najenga. Hii nyumba wewe ndio wa kwanza kukaa, wewe ndio wa kwanza kukaa, nimekuwekea kila kitu. Shemeji pole, najua unachoumia kwa sababu gani. Umelimisi utalimisi friji. Ukifungua unakutana na mikuku imejaa jaa mle, minyama ya ng'ombe. Najua unakutana na mchicha, spinach, uono huko. Tonge moja dagaa watatu. Mchuzi sufuria ndoo nzima.
Shemeji, tuone huruma, tutaenda wapi? Tunaomba msaada wako.
Naomba uende, toka pale. Nitaita polisi sasa hivi waje. Toka pale uondoke. Nataka matatizo. Na enjoy, utapata wapi nyumba? Kwenye mlango kuna sehemu ya kuchungulia, unachungulia kumjua nani aliyekuja, kaja nani, unajisikia ufungue usifungue. Twende kapange huko. Nyumba ambazo zinauliza niue nisiue. Nyumba imelala inauliza niue nisiue, nenda utaenda kuishi maisha hayo. Kodi 3000 5000 huko. Kale mapupu huko. Nakupangia misosi, broiler nakupangia kila kwenye friji mambo ya kula kibao. Unaanza kuvunjwa mguu. Umeridhika eh? Uliona haya mambo sawa mpito? Mbwa wewe.
Da, zalao ndio hizo. Huyu ndio manager Zuberi Mohamed, wengi wanamfahamu kwa jina la Niva.
Shemeji,
Naam.
poleni sana kwa waliokuta.
Nashukuru sana shemeji.
Haya yote ni maisha. Kikubwa tu ni kumwomba Mwenyezi Mungu. Nitakachokula mimi na nyinyi mtakula hicho hicho. Jisikieni mko nyumbani, sawa?
Nashukuru sana.
Dada. Dada.
Sonia,
We dada.
roho inaniuma. Roho inaniuma mdogo wangu. Kwanza nakushukuru. Nitaendelea kukushukuru. Na nitakushukuru.
Dada. Hauna budi kunishukuru. Sawa dadangu. Hapa ni kwako. Sawa. Nyumbani kwako hapa dadangu.
Shemeji, tunashukuru sana kwa moyo ambao umeonesha kwetu sisi. Na naomba uendelee kutuvumilia kwa hali ambayo tuko nayo.
Hamna shemeji. Sawa. Kawaida tu. Jisikieni kama mko kwenu. Kwenu huru. Sawa dada.
Sonia mdogo wangu, tumezalilika sisi. Tumetupiwa mizigo nje. Kweli.
Dada. Nyamaza dadangu. Sawa. Usilie dadangu. Sawa.
Roho inaniuma.
Najua unaumia.
Roho inaniuma.
Najua dada. Hivyo unavyolia. Hujui mimi naumia kiasi gani. Nyie mshukuruni Mungu tu. Hii ni mitihani tu dadangu.
Yataisha, sawa?
Nimeamini siku zote anayethaminika mwenye kitu.
Usilie dada.
Ilibidi waombe msaada kwa Sonia mdogo wake, ili kwa kipindi hichi ambacho hali yao ni ngumu wajistili pale. Manager amewafukuza Bwana Daras.
Karibu sana. Pole kwa safari.
Nashukuru.
Karibu sana Tanzania.
Asante.
Nimeenda kukusomesha, nimetumia pesa nyingi sana. Sikukupeleka Thailand kwenda kuwashangaa kina Hombak.
Sawa.
Nimekupeleka Thailand ukasomee mapigano, mapambano.
Ndio.
Hapa Tanzania hakuna mpiganaji design yako.
Ndio.
Na ndio maana mimi najivunia juu ya hilo. Umetoka Thailand umeona tembo wengi kuliko binadamu.
Ndio.
Tembo akile jue teke hilo. Sawa.
Ndio.
Wanajifunza kule, wanafundishwa shuleni, anapiga teke tembo analia. Huku unatakiwa upige teke binadamu, piga la tumbo, abaki ile.
Ndio jukumu langu hilo.
Nice. Jibu zuri sana. Yes. Sasa basi, dhamira yangu mimi ni ushindi. Siku moja ni kuandalia pambano la international na kuandalia Boyka yule. Uchakaze baada ya kuchakaza chakaza vitakataka vya hapa.
Atarudi kwao kwa miguu.
Yes, au nikuandalie pambano na Jean Claude Van Damme.
Ananijua, taarifa zangu anazo. Nishawakalisha wengi sana huko Thailand.
Hela yangu sikuiona na kudai na kuweka kwenye deni hilo. Nimepata taarifa zako, nimesikia sana. Na kuandalia sasa mkataba ili uniletee vikombe sasa kiusawa, hela yangu irudi. Masuala ya wanawake na wewe, ukishinda pambano la kwanza nakupa gari.
Naam.
Ukashinda na pambano la pili nakupa nyumba.
Sawa sawa, nakuamini.
Ukipigwa na kuua
Wala hutosikia hivi.
na ule wako nipige.
Usijali.
Mimi nimeinvest hela kwako. Ukinipiga unapata laana. Sitaki kuguswa.
Jessica. Jessica. Jessica, kwani unakuwa sio muelewa? Hem, twende tukamalize basi chumbani.
Chumbani mara ngapi? Mara ngapi nimeingia chumbani na hakuna kinachotokea?
Unajua tunaibishana hapa nje.
Eh? Unani promise uongo. Nimekuvumilia vya kutosha. Umeniahidi kunioa, hutaki.
Kuhusu kuoa mimi usijali Jessica, nishakwambia nitakuoa. Mimi na fight kwa ajili yako.
Unapatikia siku ngumi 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 ngumi. Tutaishi vipi?
Usiongee hivyo Jessica, usiongee hivyo.
Niongee nini?
Huwezi jua Mwenyezi Mungu atupangia nini. Mimi napata maisha mazuri kupitia hizo hizo ngumi. Kwa nini sasa unataka tuanze mambo ya kugombana hapa nje eh? Twende basi ndani.
Wewe ndo unasababisha tugombane, sio mimi.
Ah, usiongee hivyo Jessica bwana. Bwana, mambo gani sasa mambo ya kuibishana sasa hizi eh?
Nimekusikiliza vya kutosha. Sawa?
Maisha nichanganye ndio nataka kuchanganya.
Bavo anachanganywa na mwanamke wake anaitwa Jessica. Shani Hamed ndio jina lake yule binti. Babo muda wote anawaza kuhusu jinsi gani atatoka kwenye masuala ya ngumi. Binti anaona anamzingua tu kama vile anamchelewesha kwenye maisha yake. Uvumilivu umemshinda, ameamua kumtema.
Mr. Paul, mambo vipi?
Ndio Kiki. Sawa, vipi hali? Za masiku bwana.
Shwari shwari.
Ndio ndugu, salama.
Fresh kabisa. Mishe zinaendaje lakini?
Salama kabisa.
Sawa, leo bana nimekuletea kitu kimoja ambacho kwamba kwa nataka ukitengeneze au tutengeneze mfumo wa kupata pesa.
Ndio.
Kwa sababu unajua kabisa kama Mr. Paul sijawahi kukuangusha hata siku moja.
Ndio.
Sasa leo nimekuletea kifaa cha
Kutoka wapi?
kutoka Kongo.
Kutoka Kongo, Zambe Kongo.
Ndio.
Karibu sana. Anaitwa nani huyu?
Huyu anaitwa Tony.
Tony, Mr.
Tony.
Tony. Karibu Tanzania.
Thank you, sir.
Karibu Tanzania.
Thank you.
Huyu ni mpiganaji mzuri sana.
Ndio.
Tony, Mr. Paul, hakuna kupinda maneno.
Sawa, basi hakuna tabu.
Yaani ni kwamba huyu atakupatia pesa nyingi sana.
Ndio.
Na ndio maana nikamtoa mbali sana kumleta kwako kwa sababu wewe ni mtu wangu wa karibu sana. Sasa huyu sasa hivi ndiye ambaye kwamba atakupa utajiri.
Sawa sawa. Sasa inabidi tufanye mipango ya kuhusu mazingira huyu, pa kuishi Na jinsi ya mazoezi kupashapasha kwa ajili ya mpambano. Kwa hiyo itabidi tuongee na walengwa wa yale maeneo ya ufanyaji wa zile shughuli zetu ili tuweze kujua kwamba ataishije huyu.
Sawa, sawa, sawa kabisa. Kisha
Karibu sana Mr. Tony.
Makuta mingi.
Mingi mingi.
Mingi.
Ndio bwana.
Thank you sir.
Karibu sana Tanzania.
Thank you. Thank you.
Karibu sana. Ndio King, hamna shida.
hamna shida. Mimi najua nilimwambia huyu kwamba nakupeleka kwa boss papa.
Imeisha.
Sawa.
Karibu sana.
Hamna shida.
King amempata mpambanaji anaitwa Tony Mkongo, amempeleka kwa bosi tayari kwa ajili ya kufanya maandalizi ili aanze kufanya kazi yake ya kupambana.
Uma sana. Pole sana.
Bavo yuko na kaka yake David wanajadili.
Ndio.
Maisha yamekuwa magumu mno sasa wakati huu.
Usamini wakati anakutumia. Baada ya hapo una thamani tena.
Jamaa ana roho ya kikatili sana. Kaamua kukudhalilisha. Yaani kasahau mambo yote ambayo umemfanyia. Umemtengenezea pesa nyingi mpaka anaota kitambi vile. Leo yeye yani baada ya kuvunjika mguu ndo anakuona ufai.
Sikia mdogo wangu, binadamu ndivyo alivyo. Anakuthamini pale tu anapokutumia. Kwa sababu siwezi kumtengenezea tena hela. Sasa hivi mimi nimekaa chini. Siwezi kumuongezea chochote.
Sikia kaka, hili swala mimi siwezi kukubali. Huu ni unyama huu tunatendeana. Kwa hili jambo ambalo nimekufanyia, nitahakikisha nalipa kisasi kwa njia yoyote ile. Maisha gani sasa?
Mimi sikushauri kabisa ufanye hicho ambacho nataka kukifanya.
Kwa hiyo umekubali hii hali, umeiruhusu, si ndio?
Sikuruhusu ufanye hivyo. Yaani achana kabisa na hizo habari. Mimi leo nimevunjika niko hivi. Na wewe ukiingia kwa ukivunjika naye atanisaidia. Na mimi nimekaa na kutegemea wewe.
Hapana. Nitafanya mazoezi ya kutosha. Nitafanya mazoezi kwa bidii ili kurudisha heshima yako.
Sikia ndugu yangu. Tafuta hela kwa njia yoyote ile, lakini sio kwa hilo ambalo nataka kulifanya.
Nzuri.
Samahani kwa kusumbua.
Yes, bila samani.
Sijapenda kitu ambacho umemfanyia kakaangu. Umefanya naye kazi kwa muda mrefu sana. Baada ya kupata ndo unamfukuza.
Yes, come on, relax Bavo. Relax Bavo. Maisha yangu kubeti. Bavo, unajua. Sasa kakako pale alipo tayari yeye sio mpambanaji tena. Yeye ni pancha. Yeye ni pancha tayari. Ina maana hata kama ninamwandalia pambano, anapokuwa yuko ulingoni, mtu akishajua tayari huyu ni pancha, anapiga tu pale. Akipiga pale shughuli imekwisha.
Ina maana ukumbuki fadhila zake?
Bavo, mimi siko kwa ajili ya kulea viwete. Hata kama nimetoka naye mbali. Kwa hiyo kwa kuwa ni kiwete ndo nikae naye tu. No. Kuna kazi nyingi tu za kufanya. Anaweza akawa bouncer, anaweza akawa trainer wa wapiganaji, anaweza akafanya shughuli yoyote tu nyingine. Shughuli ziko nyingi, sio lazima akae na mimi pale nyumbani kwangu. Ikiwa wewe sawa, wewe unaweza ukakaa pale kwa sababu lazima nitakutafutia mwalimu wa kutrain, then ukaja ukawa mpiganaji mzuri baadaye. Mimi nikaendelea kuingiza pesa. Lakini sio kaka yako, umri kwanza ushaenda. Come on.
Hapana, mimi sikutegemea kama una roho hiyo. Huu ni unyanyasaji. Ungempa hata muda angalau kuuguza kile kidonda chake.
Ulikuwa unataka nionyeshe utu wa aina gani? Utu uliokuwa nao ni wa kufanya kazi, mimi na yeye tumeshafanya. Utu wa niliokuwa niko nao ni wa mimi kuhakikisha naingiza hela kupitia yeye. Nimeingiza, it's fine. Nilikuwa simlipi, si nilikuwa namlipa. Ana pesa ambazo nilikuwa namlipa. Anaweza kwenda kuanza maisha sehemu nyingine. Ikawa jambo zuri tu.
Lakini usingemfukuza.
Basi naomba utoke katika ofisi yangu. Tumemaliza. Au unataka kunipiga? Sijui sasa maana yako ni nini, unataka kunipiga?
Basi mimi naomba moja. Naomba badala yake niingie mimi ulingoni.
Wewe utaweza?
Utaweza.
Kaka yako tu amepigwa. Kapigwa paka kavunjwa mguu. Unahisi pale ni sehemu ya kucheza pool table eh? Pale sio sehemu ya kucheza pool table. Ule ni ulingo.
Ule ni ulingo wa moto. Utawaka. Acha ujinga, naomba utoke. Kaka yako ni miraba minne, kabaki kuwa raba moja. Wewe ambaye hata kwenye raba moja hujafika.
Ila nakuahidi ipo siku utaniheshimu.
Mabibi na mabwana, leo tupo katika ulingo wa moto. Upande wangu wa kushoto niko na Liko, unaweza kumuita Chinja Chinja, ana KO 9, alishafanikiwa kushinda mashindano mengi sana. Upande wangu wa kulia niko na Tony, mmoja katika wapiganaji wazuri sana waliofanikiwa kushinda kwa knockout sana. Kelele
Ulingoni kati ya Tony Mkongo pamoja na
ni moja imeandaliwa kwa kiasi cha fedha kingi sana, milioni 20 kutoka kwa Mr.
Ambrose Mthailand
Dallas, bila kumsahau mpambe wake ambao anaitwa Mr.
kwenye ulingo wa moto.
Universal. Makofi kwao.
Mtangazaji ambaye amewapandisha ulingoni mabondia
Okay, wote mnakaribishwa katika mpambano mzuri kabisa. Tunafungua rasmi mpambano dhidi ya wapiganaji wetu. Karibuni wote, endelee kuangalia mpambano.
anaitwa Babadi.
Nina huyu tofauti na yule wa zamani.
Mr. Dallas yuko hapa.
Yule wa mwanzo alikuwa ananitia aibu sana, alikuwa anafanya mimi najitamba. Ila huyu kijana huyu ni hatari. Mtu wako leo anapigwa na utaondoka hapa kwa aibu kubwa.
Hamna kitu pale. Umekiona chuma kile? Umeona chuma kile? Anaondoka.
Haya.
Hamna kitu hapo. Angalia vizuri.
Sasa Mimi nakuhakikishia. Weka dau lako. Sija akatudhalilisha mweka hina yule.
Anakupoteza huyo.
Huyu anaondoka. Una wasiwasi wa nini wakati nimeshakuhakikishia?
Mtu kaeka hina kichwani ana uhakika wa ushindi ujue.
Baba, unachelewa, weka mpunga tumalize.
Dallas ana wasiwasi wakati ule mpambe wake anamwambia weka pesa. Anaitwa Falidi Universal. Raundi ya kwanza kati ya Ambrose Mthailand na Tony Mkongo. Jomba alikuwa anasuasua kutoa pesa. Bwana Universal akamwambia toa pesa, una uhakika ushindi upo. Unaona mtu wangu anashinda leo. Raundi ya kwanza Tony Mkongo na Ambrose Mthailand. Sasa Thailand na Kongo. Baba yuko vizuri. Mkongo imo wapi? Ambrose kapewa. Thailand mpe. Amenyanyuka. Imo kapewa. Yes. You faulu hamna, sio faulu. Amemuotea hamna. Unamchelewesha. Thailand mtoe huyo Mkongomani. Unatuchelewesha kabisa. Mkongo yumo na Mthailand. Nimetoka Kongo kuja kuchukua ushindi hapa mpuzi wewe. Unachelewesha mimi. Mkongo huwa. Thailand amenyanyuka. Naye ametoka Thailand. Kwa akina Ongbak. Yuko vizuri. Kila kipewa. Mkongomani kapewa. Yuko vizuri. Amenyuka Thailand kanyanyuka. Wewe unijui. Ndio Thailand wewe. Anacheka Thailand anakaribia kuchukua ubingwa. Mkongo yumo. Imepita. Mkongo kapewa. What? Mkongo. Mkongo. Mkongo kapewa moja takatifu. King anajua hapo biashara hamna hapo. Alitamba kweli kweli, kamwambia bosi huyu niliyomleta huyu leo lazima atupe ubingwa. Kwenye ulingo wa moto. Kazi inaendelea kati ya Mkongo na Mthailand. Kwambia hapa leo mpaka mtu apigwe. Namna hiyo. Mkongo watu wameweka pesa Mkongo, tafadhali Mkongo. Tushike, tushike faul. Faul Mkongo. Mkongo ananichezea faul. Faul hamna anayecheza. Sasa ni kukaa. Acha. Cha kukamatana. Unanikamata kamata. Pewa moja takatifu Mkongo. Nyingine. Aya ya Mkongo. Thailand ya fai nakwambia. Pewa moja takatifu Mkongomani. Kaambia huyu Mkongo huyu hamna kitu. Max nyingi kwa Mthailand. Moja. Mbili. Tatu.
Anacheka bwana Niva. Wewe una chochote, umeleta mkongomano na minywele nywele tu hapo. Maana nilikwambiaje boss? Universal ndio mpambe wa bwana Daras. Ambaye hongera sana. Hongera sana. Pesa imekwenda kwa bwana Daras. Kwa mara nyingine tena amepata ushindi. La, juu ya tambo zote King alimpamba kweli kweli Mkongo. Mkongo amechapwa. Kongo na Thailand wapi na wapi? Tunarudi kwenye garage. Bwana mkubwa alikuwa anaendelea na kupaka rangi gari. Wakati ule
Master Futo.
bana kuna wageni wanafika.
Mr. King.
Naam bwana.
Mr. King.
Vipi hali bwana?
Hili habari bwana, habari wewe?
Za siku? Salama kabisa.
Ah, ndugu yangu sasa hivi nimeamua kujishughulisha bwana na masuala ya gereji.
Vizuri sana.
Karibu sana Mr. King, siku nyingi.
Haya, asante sana. Siku nyingi sana. Kweli siku nyingi sana kwa kweli. Yaani mimi nilijua kabisa kwamba kwa wewe utakuwa bado hujaacha yale mambo yetu yale, lakini sasa hivi naona huko huku.
Yale mambo mimi nimeacha siku nyingi sana ndugu yangu bwana. Mimi niacha nayo yale mambo nimeingia kwenye. Nimeamua kufunga gereji yangu bwana.
Ala.
Naamua kujishughulisha hapo.
Sawa sawa.
Mr. King.
Sasa unajua bwana, mimi kama unavyonijua tena katika masuala yetu haya ya kutafuta wapambanaji na kupeleka ulingoni. Unajua sasa hivi mimi bwana nimepata bosi mmoja ambaye kwamba kwa ndo namtafutia hawa wapambanaji.
Kwani masuala bado naendelea nayo hujaacha tu?
Mimi naendelea na sasa hivi nimewekeza kule, nimewekeza nguvu kubwa sana kutafuta wapambanaji kuingiza kule.
Mr. King ndugu yangu wewe.
Nimetafuta mpambanaji mmoja kutoka Kongo, lakini kidogo mambo hayakwenda vizuri. Sasa kidogo uaminifu wangu umeshuka sana sana kwa yule bosi. Kwa hiyo nikazunguka, nikatafuta mamasta, nikaona hapana, nije kwako. Kwa sababu hao wote ambao nimewapeleka vijana mwanzoni mwanzoni ndio hao ambao nilifelisha, lakini nikajua nikija kwako kwa kweli bwana itakuwa kidogo nitapata nafuu.
Ndio.
Huyo kijana nimekuletea.
Huyu ndio kijana mmoja anaonekana ameshupa shupa viungo afu mbisho bisho sana.
Huyu jamaa.
Ataweza kweli huyu?
Mimi huyu kijana yuko vizuri. Mimi najua kwako akifika hapa lazima tu atakuwa vizuri.
Lakini unajua ndugu yangu, unajua mchezo nimeshaacha siku nyingi ule.
Ndugu yangu nisaidie kwa ile ujuzi unao. Na ndio maana nikakuamini moja kwa moja, nikimleta kijana kwako lazima afaulu.
Sawa ndugu yangu. Sitaki kuangusha Mr. King.
Mimi najua tuwezi tukaangushana.
Ila kijana leo mwache tafikiria.
Haya, sawa, sawa.
Mwache tu, mimi nitafikiria, mwache.
Nitamwacha kwa sababu sina wasiwasi na wewe bwana.
Aswa kwa huru kabisa ndugu yangu.
Na ndio maana huko kote.
Mr. King, mimi na wewe ndugu siku nyingi sana yani. Kwa kuwa huru kabisa.
Sawa kabisa. Sawa kabisa. Basi haya, asante sana.
Karibu sana bwana.
Mubaki salama bwana.
Amin, nayo kuendapo pia.
Haya bwana. Haya, asante sana bwana.
Niachie tu kijana.
Bwana babu bwana. Nimeshakufikisha hapa bwana. Kuwa na nidhamu nzuri kwa master hapa. Fuata kile ambacho kwamba kwa mimi nimekwambia.
Haina shida.
Bwana. Basi haya master bwana.
Heri bwana, karibu sana.
Baki na salama kijana bwana. Haya, asante sana.
Haya bwana. Kijana, unaitwa nani?
Naitwa Babu.
Babu. Shika.
Babu ameletwa kwa master ili kumtrain tayari kwa ajili ya kuingia ulingoni.
Mimi bwana nataka nijifunze ngumi.
Ngumi. Okay. Haya. Umeona hii? Nataka ufunike kioo chote hapa. Sawa? Anza hiyo kazi mara moja.
Amekuja kujifunza ngumi, cha ajabu anapewa magazeti
Kabavo.
aanze kufanya ile kazi, kubandika magazeti kwenye kioo tayari kwa ajili ya kupaka rangi. Sasa master sijui atamfundisha ngumi au atamfundisha kazi ya mechanic,
Mikono unapofanya kazi kama hizo.
sijui itakuwaje. Lakini babu ana nia ya kupambana.
Oh, Mr. Paul. Mbona haraka sana sasa?
Hey, naondoka.
Sasa mbona unaondoka hatujamaliza bosi?
Kuna jipya lingine?
Unajua hii mistake iliyotokea hapa ni ndogo, alafu ni kwa mara moja.
Tumeweka pesa nyingi sana. Siku ya siku tumeliwa.
Unajua mimi sikuwa na imani kama atashindwa. Mimi niliposafiri kwenda Kongo kumtafuta yule sikujua kama yule ni mwimbaji. Lakini sasa baada ya kuona anarusha rusha ngumi nikajua ni mpiganaji bora.
Lakini amewaka
Ndio, lakini sasa nitatafuta mpambanaji bora tofauti na wale ambao kwamba kwa sisi tunadhania. Huyo mpambanaji ambaye nitatafuta sasa hivi atakuingizia pesa nyingi sana.
ili tuliwe tena.
Hapana, namaanisha kwamba kwa sasa hivi nitatafuta kidogo ambaye kwamba kwa ni mzuri sana na mimi mwenyewe binafsi nitamsimamia.
Hivi ukujua kama ule ni ulingo wa moto?
Nilijua, lakini sasa kwa maana hiyo yani unajua sasa hivi nitakuwa makini sana. Nitakuwa makini, nitamtafuta mpiganaji ambaye kwamba kuwa atakava haya mapengo yote ambayo kwamba kwa umepata. Haya mambo mengine tuyaache, tutafute. Nitatafuta mtu ambaye
Umemleta mkongomani katia rangi, sijui viina vile, katupa pesa. Amewaka kule ulingoni. Maana ule ulingo wa moto ule.
Utamleta huyu mwingine tena unasema unamsimamia mazoezi na yeye pia atawaka.
Huyu hawezi kuwaka. Kwa sababu huyu nina imani naye, nitakayemchagua sasa hivi nitakuwa niko makini sana.
Sawa. Sio tatizo. Hakikisha utakayempata sasa hivi
Ndio.
awe mpambanaji kweli kweli. Kwa jinsi nilivyoona wale watu kule ulingoni kule kwenye ule ulingo wa moto, sidhani kama tutampata mwingine.
Mimi ndio. Mimi nataka uwe na imani na mimi kwanza. Yaani sasa hivi unateleza tu. Yaani laini, unachukua pesa kilaini kabisa.
Sawa, basi mimi ngoja nikapumzishe kichwa kidogo.
Aya, sawa.
Fanya prosesi zako zote, utakapokuwa uko tayari twende wote tukamuone.
Ndio. Hakuna shida.
Tukamuone pamoja.
Hakuna shida.
Basi wewe endelea na mambo yako.
Asante sana.
Shukrani.
Aya, asante sana. Asante boss.
Mr. Paul ameanza kuwa na wasiwasi juu ya wapambanaji ambao King anampelekea. Yeye kama promoter ameanza kuhisi kuna tatizo. Sio wapambanaji bora ambao anawataka kufanya nao kazi. Lakini King amemwahidi kwamba wakati huu atampatia bondia bora kabisa. Na wakati huu tayari ameshamwandaa Bavo, na Bavo yuko kwa master chini ya uangalizi ili kuhakikisha anamtrain kurudi ulingoni ili afanye vile ambavyo kaka yake alikuwa anafanya zamani. Sijui kama atafanikiwa. Na Bavo amemwahidi King lazima atafanikisha ndoto ambayo kaka yake alikuwa hajaweza kuimaliza. Yeye atamalizia ile ndoto ambayo kaka yake alikuwa ameiacha.
Fundi Puto, Puto si tuza. We Puto. Tuza.
Kwenye garage
Fundi Puto.
Master Puto.
Hivi mwanangu, wewe mimi unanichukuliaje? Ha?
Haya tena.
Watu hii, mimi gari nimewaletea hapa kila siku kesho, kila siku kesho. Mna shida gani na mimi nyie? Nataka nifanye nini? Eh?
Sikia bibi. Eneo lokuja ni eneo langu la kazi. Naomba unapofika hapa uwe na adabu. Sawa? Na kama umekuja hapa naomba uje kwa heshima. Gari yako umeleta kwa heshima, kwa njoo kwa heshima.
Wewe, adabu ungeanza wewe. Si gari yangu mkishanikabidhi sasa hivi, huo mnaoleta nyie ni ujinga kabisa. Msianze kuniambia mambo hayo. Mimi nataka gari yangu. Nataka gari yangu sasa.
Sikia nikwambie. Ongea yote ila matusi sipendi. Nitakufanya kitu mbaya.
Hii.
Umeelewa? Hapa ni kwangu, nitakufanya kitu mbaya.
Yaani wewe unifanye kitu kibaya. Wewe ni mbwa tu kama mbwa wengine. Hauwezi ukaniambia kitu chochote kile. Mimi nakupiga na kuua.
Ameakanyaga. Bonge kaja kwa dharau. Hajui kama wewe ni master, yeye anajitegemea mwili wake.
Umechukua. Unalwa. Alafu sasa hivi unaanza kuletea mabreka yako, au sio? Hiyo unanielewa vizuri wewe?
Kasogea kapewa. Yule amepita. Bonge.
Au sio? Fresh.
Subi.
Fresh.
Subi. Nyingine. Mama.
Wewe mtoto mdogo sana.
Master ametulia tu. Tia kibao. Nyingine. Kwenye tumbo pale pale. Haya mafua malaria kitu gani?
Aya. Pena kisukari mwanzio. Kwa gari yangu yenye sukari.
Nitakupigia simu.
Ikabidi awe mpole, mwenyewe anauliza gari yake aje kuchukua lini. Ndio inavyotakiwa, lazima uje kwa nidhamu wewe. Unategemea mwili. Kamwili kembamba lakini balaa master. We, hatari sana. Bonge katoka pale hajui hata homa gani anaoumwa. Homa zote zimechanganyika.
Kaza kaza mikono hiyo.
Amekuja kwenye masuala ya kufundishwa ngumi. Master anampatia kazi za gari.
Sugua sugua dumu ndani humo. Humo sugua sugua humo. Huku chini, huku chini. Sugua sugua humo.
Ukiwa na nia kitu inabidi ukubali matokeo.
Afu huu. So magari.
Kaza miguu wewe.
Chuchumaa kidogo chini unasugua. Sio unasimama picha sala sala. Huku.
Sasa na kufundishwa ngumi kweli hapo? Master ana wasiwasi, anapiga swaret. Ana uhakika.
Ai, huyu na maji. Chuchumaa. Unavoosha, unaenda chini pop, unasafisha unarudi juu. Unacha unasafisha pop, unarudi juu. Sio unasimama unakaa upande mmoja. Ni. Hebu changamke bwana. Vijana, mbona msimama? Bravo.
Lakini mimi kiongozi sijai kufanya kazi hizi bwana. Hizi kazi zinakuhusu wewe. Mimi kuja kufanya mazoezi bwana.
Unafuta mazoezi eh? Ah. Unaona hii gari? Nataka kuirudisha nyuma kule. Hapo ndio sehemu yetu ya mazoezi.
Ah, hii sehemu.
Eh, hii ndio sehemu yetu ya mazoezi.
Ndio basi ufungue.
Funguo. Funguo nini?
Sikurudisha gari nyuma. Usiseme ndio eneo la mazoezi.
Bavo, wewe unahitaji mazoezi yangu kuja kuendesha gari? Nimekwambia rudisha gari nyuma. Funguo ya nini?
Sasa rudishaje?
Bavo. Vijana nyinyi. Yaani mko mnenda sana ni vijana nyinyi.
Hii vipi?
Kweli? Utaweza mazoezi wewe?
Nahitaji mazoezi.
Nifanye.
Ni lazima uulize. Maana ulichojia tofauti na unachoambiwa. Master anataka kumuonyesha gari inaondokaje hapa kwenda nyuma, inasogeaje. Master yuko vizuri. Kamwili kembamba lakini yuko vizuri ile mbaya. Kaigusa tu kwa mkono mmoja. Kimaster master ile gari kasogea. Ah!
Umeona?
Umeona hiyo?
Mimi piki yangu nimelisukuma eh. Ndio unatakiwa irudi nyuma. Hii ndio sehemu yetu ya mazoezi.
Hey.
Mimi sitoweza kusukuma ili. Nitawezaje kusukuma ile gari kubwa namna hii?
Tumia akili. Utaweza kurudisha nyuma.
Gari inabidi irudi nyuma kwa kusukumwa. Master amemuonyesha tu ile trailer kwamba inabidi isukumwe hii. Mimi naweza. Alafu wewe ukiangalia master mwili wake mwembamba, yani kadogodogo. Huyu mbavu atashindwaje? Master amwambia atumie akili. Akili kweli inahitajika hapa, sio nguvu peke yake. Sasa unaisukumaje hii gari? Yeye alijua anachukua funguo anairudisha kiuraini, akamwambia hamna funguo hapa, hii unaisukuma hii. Baba amekuja kwa ajili ya kufanya mazoezi ili kuwa fiti na ikiwezekana kupanda ulingoni ili kutimiza ndoto ambazo kaka yake alishindwa kuzitimiza. Kuwa moja kati ya mabondia hari, mabondia wazuri na wakubwa nchini Tanzania. Na King ameweka imani kubwa sana kwa Bavo kwamba ana uwezo wa kumtoa na kumwaminisha bosi.
Badala yake niingie mimi ulingoni.
Wewe utaweza?
Nitaweza.
Kaka yako tu amepigwa. Kapigwa paka kavunjwa mguu.
Nahitaji uvae viatu vya kakako.
Kila akikumbuka dharau ambayo ameipata kutoka kwa manager Daras, akikumbuka maneno ya King, akikumbuka vile ambavyo kaka yake alivunjwa mguu na Samba, pale pale nguvu zikamjia. Ana hasira ile mbaya Bavo. Gari inaenda hiyo. Kweli ukitumia akili hivi vitu vinawezekana. Anaisukuma gari kutoka pale kwenda kule nyuma ili wapate nafasi ya sehemu kufanya mazoezi. Master ndio alivyomwambia hivyo. Mazoezi muhimu mno ili kuweka mwili wake vizuri kama kweli anahitaji kupambana. Master alitulia tu, wala kwenda kumuuliza tena mbona uko kimya. Alijua tu atatumia akili yake. Ili utumie nguvu kweli kweli, mbavu. Yes. Master kama inatosha.
Sawa. Sogea. Una nguvu nyingi ila huwezi kuzitumia. Sasa nataka nikufundishe jinsi ya kuzitumia nguvu zako. Nataka nikufundishe jinsi ya kuzitumia nguvu zako.
Kweli Bavo ana nguvu, lakini hajui jinsi gani za kutumia.
Nishambulie. Nishambulie.
Yaani nikupige.
Nipige mimi hapa.
Mtihani huo. Amesogea kapewa. Master yuko vizuri. Nyingine. Ah. Bavo. Ah. Master mbona mwanga huyu?
Sogea.
Hey.
Kuna vitu hivi
Viwili
viwili vya kuzingatia.
Macho na akili. Ukivitumia hivyo vitu viwili utafanikiwa katika maisha yako au katika mapambano yako.
Sasa
Niangalie mimi. Nipige ngumi. Nipige ngumi usoni.
Peke yake anaweza kumsaidia, bali akili na macho yake Bavo vinaweza kumfanikisha akafikia lengo ambalo alihitaji. Mazoezi ilibidi yaanze, ni muhimu sana kwa ajili ya kuelekea kupanda ulingoni kama atapata nafasi hiyo. Dhamira yake ni kuhakikisha anafanikisha kile ambacho anakihitaji, ndoto tu itimie ya kaka yake pamoja na ndoto yake. Maana hili ndio lilikuwa lengo lake kwa muda mrefu sana, kuwa moja kati ya wapambanaji wazuri katika ardhi ya Tanzania. Roberto J. Bavo anaitwa Jonathan Johnson, ndio jina lake kamili. Kwenye sinema yetu ya Ulingo wa Moto anatumia Roberto J. Bavo. Mazoezi ndio kila kitu kwa ajili ya kuweka mwili wake vizuri, na hii ndio silaha pekee yake katika kuhakikisha anafanikisha malengo yake. Na King alimsisitizia kwa kipindi chote kinabidi aweke pembeni masuala ya wanawake, asijihusishe sana na anasa yoyote ile, maana hivyo ndio vitu ambavyo vinaharibu wanamichezo wengi sana. Ukiweka karibu masuala ya anasa, basi hata ukawa na kipaji kiasi gani, kipaji chako kinaweza kukiyumba au kusifikishe lengo lako, ukaishia pasipo kutekeleza kile ambacho ulikuwa unakihitaji kwa sababu ya anasa, ulevi, wanawake, vitu ambavyo kwa mwanamichezo anatakiwa kuviepuka sana. Kitu kikubwa katika masuala ya wanamichezo ambao wanahitaji kukiweka kipaumbele ni mazoezi pekee. Hiki ndio kitu cha msingi haswa, na ndio kitu ambacho kinaweza kikafanikisha maisha yako au lengo lako na ndoto yako pia kutimia. Zingatia sana nidhamu ya mazoezi, nidhamu ya mwalimu wako, nidhamu ya washabiki, nidhamu ya mchezo, na kila mmoja anayekuzunguka kuhakikisha kwamba unafanikisha lengo lako. Hivyo ndio vitu vya msingi sana ambavyo vinatakiwa uviweke kipaumbele. Bwana King Mdota yuko karibu naye sana Bavo ili kumweka sawa, ili kurudisha moyo wa Bwana Paul promoter aliyekataa sasa kwamba kila wakati King anampelekea mabondia ambao wanaferi. King amwahidi anamletea bonge la bondia na huyu hawezi kumwangusha hata mara moja, na inawezekana ndoto yake ikatimia. Sasa hiko ndio kitu ambacho anakisubiri Mr. Paul, kuona kama kweli atamletea bondia ambaye yuko vizuri. Maana kila wakati anapoweka dau, anaposhindana, anapocheza kamari yeye pamoja na Daras huwa anaferi na anaona kwamba imetosha. Lakini Boss King amwambia usijali, nitakuhakikisha na kuletea bondia bora ambaye lazima atafanikisha ndoto zako. Kwa hiyo ilibidi lazima awe karibu naye, sababu yeye ndio amecheza kamari hii. Amemwahidi boss Mr. Paul kwamba huyu mtu ni hatari. Baada ya miezi 6 kupita, bila shaka sasa Bavo yuko poa. Yes. King amekuja kukutana na Mr. Paul tayari kwa ajili ya kujadiliana.
Habari bosi.
Salama bwana, vipi hali?
Ah, safi kabisa.
Ndio.
Sasa bosi, nimekuja bwana kutimiza ile ahadi ambayo nimekuahidi.
Ndio.
Nimekufanikisha kabisa.
Ndio.
Nimepata mpambanaji mmoja ambaye kwamba kuwa ni chuma kweli kweli. Mpambanaji bora kabisa, mpambanaji konki, mpambanaji ambaye kwamba kuwa hawezi kupigwa
Una uhakika naye?
kabisa.
Sasa bwana, nimekaa nimechekecha kichwa vizuri.
Ndio.
Nimekuwa na trip hii ili tusifeli. Inabidi tukubaliane mimi na wewe.
Hamna shida.
Maana yake tutacheza mara mbili sasa. Yaani tunabeti mara mbili. Mara ya kwanza itakuwa ni ulingoni na mara ya pili itakuwa ni kwako.
Ndio.
Maana amekuja wa kwanza amewaka.
Ndio.
Kaja wa pili amewaka.
Ndio.
Tunatupa pesa.
Ndio.
Huyu wa tatu akifeli tu huyo mtu na kutwanga shaba.
Sasa bosi, mimi nahusika nini kabisa katika huko hiyo michezo?
Itakuwa ni tajiridhisha na nafsi yangu kwa sababu mambo tayari yameshaenda tofauti na trip hii tupo katika trip ya mwisho.
Mimi yule alikosea sikujua kama ni mwimba mziki. Yaani hiyo tu ndo ambayo kwamba kuwa ilikuwa bahati mbaya. Lakini sasa hivi bosi huyu ambaye nimekuletea, huyu ni chuma bwana. Chuma kweli kweli yani.
Una uhakika naye? Una uhakika naye?
Sina mashaka naye.
Uhakika naye una kabisa moja kwa moja uhakika wa huyu mtu.
Bila shaka, no hakika. Mimi sikuangushagi. Mimi siwezi.
Kama kutakuwa na uhakika, Dallas basi tena.
Mr. Dallas kwisha. Kwisha habari yake. Kwisha.
Nakuamini sana.
Mimi nilijua kama Mr. Dallas bwana wewe Mr. Dallas wewe anakunyima amani. Sasa mimi sasa hivi itakuwa vizuri boss.
Nafsi yangu haiko vizuri.
Mr. Dallas hakuna mpambanaji wake hata mmoja ambaye kwamba atamuingia katika mpambanaji ambaye mimi nimemleta. Mpambanaji ambaye nimemleta mimi ni mpambanaji mpiganaji kweli kweli. Konki kabisa. Chuma.
Kuna kitu inabidi tukitengeneze kingine kipya.
Hamna shida.
Kitu hichi itabidi uwe makini nacho sana wewe.
Niko makini, niko makini.
Umakini ninaozungumzia, ule ulingo ni wa moto.
Najua
Umempa taarifa kwamba anakwenda ulingo wa moto, maana asije akawaka kule.
hakuna Dallas, hakuna noti, hakuna chochote. Sasa hivi tunateleza. Tunateleza tu. Laini.
Nashukuru kwa habari njema.
Sawa kabisa.
Nashukuru sana.
Unajua mimi siwezi kukuangusha wewe. Ile ni mistake tu ambayo kwamba kwa kidogo imetokea, lakini sasa hivi na kabisa najua kabisa utapiga pesa.
Nakukubali sana King. Unajiamini sana King.
Mimi sina wasiwasi. Mimi sina wasiwasi kabisa kwa sababu najua ninachokifanya. Nakijua.
Sawa.
Nakijua kabisa.
Basi hakuna tabu.
Aya, asante.
Haya, fika sana.
Aya, asante. Aya, asante.
Kwa habari njema.
Sawa kabisa.
Nashukuru sana.
Unajua mimi siwezi kukuangusha wewe. Ile ni mistake tu ambayo kwamba kwa kidogo imetokea, lakini sasa hivi na kabisa najua kabisa utapiga pesa.
Nakukubali sana King. Unajiamini sana King.
Mimi sina wasiwasi. Mimi sina wasiwasi kabisa kwa sababu najua ninachokifanya. Nakijua.
Sawa.
Nakijua kabisa.
Basi hakuna tabu.
Aya, asante.
Haya, fika sana.
Aya, asante. Aya, asante. Hey, babu vipi?
Safi kiongozi.
Mambo anasemaje?
Safi kiongozi.
Mazoezi yameendaje?
Namshukuru Mungu, mazoezi yameenda vizuri.
Yameenda vizuri. Unajua kuna kitu kimoja ambacho kwamba kuwa nilichokuwa nimekwambia kwamba nakifuatilia sasa hivi kuhusu swala la yule bosi ambaye kwamba atakupeleka wewe kwenye ulingo.
Ndio.
Unajua sasa hivi kapoteza sana uaminifu kwangu kwa sababu ya yule kijana ambaye nilimpeleka mwanzoni akashindwa pambano akatia hasara. Sasa kuna kitu kimoja amekubali,
Ni kitu gani hicho? Ndio.
lakini kwa sharti moja:
Masharti. Masharti gani haya?
endapo utapigwa katika ulingo ataniua.
Bwana Kingi, ondoa hofu kuhusu hilo. Mimi nimefanya mazoezi ya kutosha sana. Yule jamaa yuko vizuri. I say, yani ondoa hofu kabisa.
We baba we,
Bwana, mimi naenda kuwasha moto bwana.
yule ana roho mbaya, ana roho mbaya, na kama kasema hicho kitu atakifanya kweli. Sasa basi, mimi nimekubali,
Ndio.
nimeridhia yeye uamuzi wake alioamua, ila nataka unipigie mtu kwenye ulingo, bila hivyo tutakufa.
Sawa, nimekuelewa. Lakini kumbuka hii ni ndoto yangu ya siku nyingi. Siwezi kufanya masiara kabisa. Naenda kuua mtu.
Na uue kweli, sio uue hapo, ule ni ulingo wa moto.
Labda kiongozi nikuahidi kitu. Ulingoni sitaenda kufanya masiara, naenda kupiga mtu.
Mr. Paul amekubaliana na King, Amemwambia sasa hivi mtu wake akipigwa akubali kabisa kwamba atamtwanga risasi. King amemwambia hivyo Bavo. Na Bavo amwahidi King hauwezi kupigwa risasi. Mimi niko vizuri. Raundi ya kwanza Bavo ka ulingoni sasa. Nataka kutimiza ndoto zake. Dallas na Mr. Paul wameweka pesa kama kawaida yao. Bavo tumwangusha King. Kapewa. Yumo. Imo. Ngoja. Ngoja, ngoja nijipange upya. Hii umeniotea hii. Umeniotea. Bwana Black naye anaangalia DJ Black. Alikuwa anafuatilia pambano. Baba kapewa kaba. Unataka kuniharibia CV zangu? Mimi ndio Bavo, nimemwahidi mtu. Wakati ule majaji nawaona pale wanaendelea kuhesabu hesabu point. Yuko DJ Six Finger, yuko Msati, ndio majaji wenyewe hao. DJ Smart yuko DJ Bomba, majaji hao. Ma DJs ambao wanatafsiri movie mbalimbali na tamthilia au season. Bavo mpe, unamchelewesha. Umeona Falidi Universal, boss kubwa. Bavo, Imo, kapewa. Charlie, mpe. Anatuwekea usiku huyo. Bavo anatamba, ambaye asimama. Bavo amefanya kazi nzuri.
Bavo.
Anastahili pongezi. Ndio mwanzo mzuri huo. King alikuja kule Bavo ambako anaishi kuja kumpatia pongezi yake. Nafurahi mtu wake amefanya kazi nzuri.
Vipi ndugu yangu?
Fresh, mambo vipi?
Fresh kama kawaida.
Kama kawaida. Bwana, hongera sana kwanza.
Asante sana.
Kwa jana bwana kidogo umefanya kitu kidogo kimetupa hamasa, kimetupa moyo. Bwana. Juhudi yako jana ulionyesha imezaa matunda.
Asante sana bana.
Sasa bosi kakuandalia pambano jingine.
Jingine, hiyo ndio ilikuwa lengo letu.
Jingine. Sawa kabisa. Lakini huyo mpambanaji ambaye unapambana naye sasa hivi ni kiboko. Yuko makini sana sana. Sasa basi, bosi ameahidi, kwa sababu ameweka pesa nyingi sana, endapo utashinda kwenye hilo pambano, basi maisha yetu yanabadilika.
Sawa, nikutoe tu shaka. Mazoezi nilofanya, wewe mwenyewe shughuli ya jana si umeiona?
Nimeiona.
Kwa hiyo ondoa shaka kuhusu hilo.
Nimeiona. Na kama utafanya vizuri katika pambano hilo, tupate hela kidogo angalau na mimi nibadilishe badilishe maisha kidogo, unajua.
Ndio.
Tupate angalau kwa gari.
Sawa.
Tupate angalau kwa gari kidogo nitembelee tembelee, manake kazi hizi nimefanya muda mrefu sasa, nimekupata wewe kidogo, matumaini yanarudi. Kwa hiyo naomba nipigie mtu kwenye ulingo.
Sawa.
Kuwa makini sana katika ulingo.
Haina shida, ondoa shaka.
Usifanye masara.
Sawa.
Sitaki mchezo pale. Unajua ulingo wa moto.
Ndio.
Kwa hiyo piga mtu pale. Huyu kijana ametoka Thailand, piga.
Sawa. Haina shida kiongozi.
Bosi anaweka hela nyingi sana, kuwa makini na hilo.
Sawa, mimi nimekuelewa, haina shida.
Sawa eh?
Yeah.
Haya, sawa.
Mazoezi nilofanya najiamini sana, nimefanya mazoezi.
Nenda kajiandae. Tutakutana, utanifuata mimi ofisini kwangu.
Sawa.
Tuje tupange vizuri nikupeleke kwa bosi pale ili tuandae mazingira mazuri.
Basi haina shida. Ya, sasa hivi tunamalizia kuoga hapa.
Jitahidi hivyo.
Haina shida.
Haya, mimi naondoka sasa. Haya, asante.
Haya, pamoja sana.
Poa poa.
Haya.
Matumaini yamerudi. Hata Mr. Paul pia naye amepata matumaini. Pambano linalofuata, Bavo anataka kuandaliwa pambano na Ambrose Thailand. Bidada baada ya siku ile kugombana kidogo, mambo hayakuwa vizuri, alikorofishana na Bavo. Alikuwa anaona anampotezea muda tu masuala ya ubondia, ulingo, ulingo, kupigana kila siku. Leo ameona Bavo kidogo ameanza kurudi katika leri.
Babe,
Mwenye kajirudisha bidada.
nashukuru kwa kuja.
Jessica Shan Hamed.
Baby, nimekuita kuomba samahani. Baby, nisamehe. Nimekosea. Nimekudhalilisha. Baby, nisamehe. Nisamehe mpenzi wangu.
Usijali. Mimi nilishakusamehe kabla tu hujaniomba msamaha.
Nashukuru kwa kunisamehe.
Lakini baby, mi mpaka nafika kule ni kwa sababu yako, unajua. Yaani mpaka nashindwa kukuheshimu mpenzi wangu ni kwa sababu yako. Eh? Sometimes nakuwa na hasira, naangalia miaka inazidi kukatika mpenzi wangu. Hakuna unachokifanya, unakalia tu ngumi. Eh? Ndio maana inafikia muda mimi nachoka. Maisha haya mpaka lini mpenzi wangu? Eh?
Hicho ninachokisema ni kweli kabisa.
Yes, baby.
Lakini nikuondoe shaka. Naomba univumilie mpenzi wangu. Kipaji changu ndo hicho cha ngumi, kama vipaji vingine, kama wanao wengine wana muziki, wengine basketball, football, eh? Nipo tayari kupambana kwa ajili yako.
Promise nyingi unaniahidi mpenzi wangu, unifanyii. Umeni promise kunioa lakini sioni.
Baby, naomba usiongee hivyo. Naomba uamini kama kweli nakupenda kwa dhati. Nitafanya kila njia na kutimiza kila unachotaka.
Kweli.
Yes.
Unani promise tena unajua?
Amini hivyo baby, nakupenda sana na nafanya kwa ajili yako.
Kweli.
Ndio.
Ni mimi unanipenda kwa sababu nimekuita umekuja. Kweli unanipenda. Nakupenda pia. Cheers baby.
Unajua siku zote nimekuwa ni mtu ambaye nakutia aibu sana kwenye mpambano. Mara nyingi unaleta wapiganaji ambao nashindwa kupata changamoto, at least hata siku moja na mimi nikatokea mpambanaji wangu akapigwa. Sasa naenda kukutia aibu tena kwa mara nyingine.
Trip hii sitaaibika. Na nakuahidi kama mtu wako atashinda kwa trip hii, milioni 20 T shillings ubaoni zitakuwa za kwako.
Sawa. Mimi naweza kusema kwamba acha na mimi niweke 20. Walau naye upate pate ka faida kidogo, maana kila siku nakulamba mimi hela tu.
Basi hakuna tabu. Tufanye lini mpambano huu?
Nitakujibu.
Basi hakuna tabu.
Kumbe uko hapo umejikalisha kimya.
Wanapata upepo kidogo hapo. Mambo vipi?
Poa vipi?
Shwari.
Safi.
Sasa mke wangu, kuna jambo nataka nikwambie.
Ushaanza nawe kuniweka roho juu tu mwenzio. Na unajua sana matatizo yangu.
Wewe usio na wasiwasi. Mdogo wangu anapambana kesho. Sasa nakuhitaji wewe pamoja na mimi tunakwenda ulingoni. Tukashangilie pale na kumpa nguvu ili apate ushindi wa kishindo.
Unasema?
Umenisikia au?
Nimekusikia ila sijakuelewa.
Yaani shemeji yako anapambana. Sasa basi, wewe pamoja na mimi inabidi tuende kwenye pambano pale ulingoni, tukashangilie kwa nguvu zote ili apate ushindi wa kishindo.
David mume wangu, hivi karibuni tu umetoka kuugua huo mguu. Tumeteseka hapa hata mwaka haujaisha. Leo unaniambia mdogo wako anaenda kufanya pambano. Hivi kweli jamani, asibakie hata mmoja wa kutusaidia? Eh? Ah, jamani. Msitufanyie hivyo.
Sikia nikwambie, kwa jinsi alivyofanya mazoezi, amenihakikishia kwamba ushindi lazima upatikane.
David. Kwanza yule Bavo si bado mdogo kabisa yule.
Ina maana unanikatalia au?
Ila kumbuka, Bavo bado mdogo sana yule.
Kwa hilo wala usina wasiwasi. Mazoezi aliyofanya ni makubwa mno, makali. Ushindi unapatikana, hela zinapatikana nyingi mno, na sisi tunakwenda pale tunaenda kumpa nguvu, ushindi unapatikana, sisi tunarudi hapa kwa furaha tu.
Mimi siko tayari.
Cha muhimu nachokuambia kwamba wewe pamoja na mimi kesho tunakwenda ulingoni kwenda kumpa nguvu apate ushindi.
Siwezi kwenda.
Mimi nani kwako?
Najua tu hata nikiongea kitu gani siwezi kueleweka kwa vile yule ni ndugu yako.
Ah, unaelewa hilo eh? Kwa hiyo kesho tunaenda ulingoni. Lazima tumpe nguvu shemeji yako apate ushindi.
Tafanyaje sasa?
Pambano linalofuata ni kati ya Bavo na Ambrose Mtyrant. David amemuomba mke wake waende waambatane wote pamoja kwenda kumpatia nguvu Bavo wakati anapambana na Ambrose Mtyrant. Ingawa mama anakuwa na wasiwasi kwa sababu ya kile ambacho kilimtokea yeye, lakini David amemtoa shaka. Haina jinsi, inabidi lazima iwe hivyo. Wakati huu Bavo yuko na mpenzi wake Jessica, wametoka tena leo baada ya mapenzi kurudi upya. Kuna gari inasimama mbele yao wakati wenyewe wako katika matembezi. Bavo amemtoa Jessica out leo. Anateremka bonge la mwamba. Ndio yule ambaye alimvunja mguu kaka yake, moja kati ya mabondia bora kabisa, Samba Samba. Anamwogopa alafu anacheka kwa dharau.
Nani alikwambia? Wapi? Watu wanyonge nyonge kama kaka zao wasiojua kupigana wanakuwa na watoto wazuri kiasi hiki. Wanatakiwa wawe watu kama mimi. Mtu mwenye jina ya herufi 5 SAMBA, Samba.
Samba anamtandika, anataka kumchukua mwanamke wake. Bahati nzuri raia aliingilia kati.
Yaani nitakufanya kitu kibaya kama nilichomfanya kaka yako.
Huwezi kunifanya mimi kitu kibaya wewe. Umesahau ulichomfanyia kaka yako. Mtu mzima hata akili hauna, unatumia hata akili.
Wewe
Nenda zako huko.
hebu niacheni.
Wewe siku yako.
What? Acha wewe. Hamna ugomvi hapa. Hamna ugomvi. Hebu nitie.
Samba alitaka wampatie nafasi ampasue kama vile ambavyo alifanya kwa kakake, yani David. Samba tata kolofi kweli kweli. Tumai kaingia kwenye gari, yule anaishia zake. Siku ya pambano, Bavo anakutana na Ambrose Mthailand. Na ufahamu kama Ambrose Mthailand ndio alimtoa Tony Mkongo. Ambrose Mthailand anasimamiwa na promoter Daras Zuberi Mohamed Niva. Wakati ule Bavo yuko chini ya usimamizi wa Mr. Paul na mpambe wake King Amisi King. Mpambe yuko hapa ala wazfa. Anajua leo Bavo lazima aje achape mtu hapa leo. Ana uhakika kwa mazoezi ambayo amepata Bavo, King anaamini hawezi kumwangusha. Na Bavo amwahidi King hawezi kumwangusha. Kwa sababu alimwambia King kwamba bwana Paul amesema kama utapigwa hey, atanipiga risasi. Kwa hiyo bwana usije ukaniangusha. Mimi nakuhakikishia.
Mabibi na mabwana, ulingo wa moto, mpambano kwa upande wangu wa red corner niko na
Kama kawaida MC kwenye ulingo ni Baba D B Obama. Tunamfahamu naye pia ni mmoja kati ya tafsiri ya picha za Kihindi na movie series nzuri tu pia za Kihindi.
vijana wa na tuko na niko na kijana anaitwa Mr. Bavo, the one and only, mmoja katika vijana wanaofanya kazi nzuri zaidi. Kelele kwake. Tuko na Mr. Rico, amekuwa ni moja katika mabingwa ambao wameshafanya mapambano mengi makubwa zaidi na mpaka sasa anaendelea kupata KO 10. Kelele kwake Mr. Linko. Lakini bila kusahau tena pia pale pale huu mpambano umeandaliwa na Mr. Dallas ambaye amekuwa akiendelea kuweka pesa nyingi sana na imani wengi mtaendelea kufurahi. Kelele kwake Mr. Dallas.
Daras Boss kwa mara nyingine tena wamekubaliana leo milioni 20 20.
Mr. Bavo ni mmoja katika wapiganaji wazuri zaidi ambao leo pia anataka kuendelea kuonesha jinsi gani anataka kuendelea kumchapa kijana.
Mr. Linko, karibu. Mr. Bavo, unaweza kusogea pia katikati. Kila mmoja anatakiwa kuendelea kujua nani Bavo, nani Linko. Kelele kwao zaidi. Na kila mmoja ana nafasi ya kuendelea kujitapa dhidi ya kuendelea kumtandika mwenzi wake. Mpambano ni wa kukata na shoka ndani ya ulingo wa moto. Ni wakati rasmi wa kwenda kuhakikisha pambano linakwenda kuanza rasmi. Tuanze kuona nani mkali kati ya Mr. Linko pamoja na Mr. Bavo. Na hata rasmi pambano liendelee kuanza.
Raundi ya kwanza. Haya. Dallas kaweka pesa na Mr. Paul vile vile. Raundi imeanza. Bavo anataka kuua mtu mapema. Amemwahidi King sito kuangusha. Bavo kapewa. Mama, mapema tu. Nisi barai. Imo kapewa. Mashabiki kama unavyojua. Bavo kapokea tume. Aya. Wa Lincoln wanamshangilia bondia wao. Ya wanakuchonja, wanakushangilia. Subiri kupasue. Ukawasimulie vizuri inawezekana hawaoni vizuri. Pumbavu mkubwa. Piga huyo. La hiyo faulu refa unapeta hiyo faulu hiyo. Hamna faulu hapa wewe. Unamjua Bavo vizuri au unamsikia? Mimi nipo. Nimemwahidi boss. Laudi maisha ngoja. Wewe vipi unatuangusha wewe? Unapigwa ovyo ovyo. Ngoja subiri kwanza. Sio na jazba. Watu wameweka pesa hapa. Raundi imeisha. Raundi imeisha. Mpumzike kwanza. Raundi ya kwanza imeisha. Kwambia, wewe vipi unamchelewesha huyu? Mtoto mdogo tu, piga chembe, piga huku, sukuma, piga nani ya chini hapa kwenye nani? Hapo namna hiyo. Piga kwenye kidevu unamtoa nje moja kwa moja. Chelewesha hapa. Baba usiniangushe. Mr. Paul kasema ananipiga risasi. Baba ukiniangusha baba, kwanza unamwachaje huyu? Liko amenyuka. Raundi ya pili. Nakwambia raundi ya pili. Mr. Paul hajiamini. Inawezekana akawa ya Tony Mkongo yale yale. Kazi imeanza. Ng'anya hiyo. Kwambia. Unaniotea. Nani kakuotea? Nani kakuotea? Mimi sijakuotea. Nakuweza wewe. Pewa moja takatifu. Nini? Wewe unataka kuniangusha. Hela zangu nyingi nimeweka. Moja, wewe unaendelea wewe. Mbili. Piga piga muongeze. Refa mruhusu muongeze, ambengoja. Tunamhesabia 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hamna kitu. Lincoln kapigwa. Hawezi kuendelea na pambano. Mr. Paul anafurahi kweli kweli, mkwanja unaingia 20 na 20 jumlisha 40. Fanye mchezo. Babu ameshinda. Nakwambia ni knockout. Sasa kuna mbabe anaingia ulingoni. Huyu akablock, refa anakimbia. Alikotokea kujulikana. Pambano ilikuwa ni Lincoln na Bavo. Cha ajabu Samba SAMBA ameingia ulingoni. Huyu mfuata nini huyu? Amfuata nini huyu? Namchukia mimi huyu, mama anasema namchukia. Ampendi, alimvunja mguu mume wake.
Hakuna bingwa zaidi yangu.
Watu wote kimya.
Na kama kweli wewe ni bingwa, lazima upambane na Samba.
Kuna watu hao wanaenda kuangalia mapambano. Wanampigia makofi Samba. Samba ametokea alikotokea pambano sio lake.
Iko nje ya makubaliano.
Iko nje kwa makubaliano kweli.
Ina maana unaleta watu wawili wawili?
Tulia.
Kwa makubaliano yapi sasa? Mtu wangu tayari amemaliza kazi.
Dada anacheza faulo, amemleta Samba. Mr. Paul anawaka kwa nini? Yeye anacheka, tambe wewe tulia hapo. Hii ndio kamali, mimi ndio mzee wa kubeti. Unanijua niva unanisikia?
Huyo.
Kazi imeanza, baba kuna hamna kitu. Ngoja apime maji aone kama anaweza kufanikiwa. Huyu ndiye alimvunja mguu kakake. Ana hasira naye, lakini Samba yuko vizuri. Wewe nilimpiga kakako na wewe umejileta. Huu ni ulingo wa moto.
Unakuja kuja wewe hujaacha kunyonya unakuja kufanya nini? Jamani ile faulu ile anatokea wapi yule? Haiwezekani. Mbona itawezekana tu. Nataka kujifanya bingwa mbele ya mabingwa. Ulingo ni wa kwangu. Unaingia ulingo wa moto unataka kuchukua bingwa. Pumbavu. Una akili. Ili ukasimulie. Ndio mimi ndio Bavo. Nimemwahidi King hawezi kufa. Na lazima nipambane kwa ajili ya kulipa kisasi kwa kakangu. Ah. Nini sasa? Wewe hamna kukumbatiana hiyo faulo. Ndio hamna faulo hapa naye mbona amenikumbatia? Wewe hamna kukumbatiana hiyo faulo. Ndio hamna faulo hapa naye mbona amenikumbatia? Pigwa. Acha. Kapigwa ikulu Samba. Nini? Lefa faulo amenipiga huku. Ambaye na wewe ulivyomshika shingoni. Zote nimemeza hizo, hamna faulo hapa. Mnaanza upya. Namna hiyo. Vipi? Hamna kitu. Hata kama umecheza faulo lakini hapa nakwambia hamna kitu. Bavo usimwachie huyo. Hamna kitu pale ile faulo lakini utajua mwenyewe. Bavo iko vizuri Samba. Hey! Bavo muahidi King hawezi kumwangusha. Mr. Poka kaka 20 milioni. Anajua akipigwa hapa maana yake King anakufa. Bavo kaambia haiwezekani. Kwanza umemvunja mguu kakangu. Alafu nikipigwa mimi maana yake King anapigwa risasi, haiwezekani. Yote mawili nayabeba mimi. Watu na Bavo maskini ya Rabbi. Bavo unatuangusha Bavo. Na wewe unapigwa kama kaka yako. Ndio nini sasa? Chris namuona anang'ang'ana sharubu anasikitika. DJ Chris anamsikitikia Bavo maskini. Bavo amenyanyuka. Kazi kama kawaida. Twende. Kwambia kumekucha. Tupa kule. Samba wewe, faula hiyo. Lefa hiyo faula, hamna faulo. Kama faulo njoo cheza wewe. Navunja na shingo. Navunja na shingo ili ukawaambie waliyekutuma kwamba huu unaitwa ulingo wa moto. Sio sehemu ya kuja kucheza cheza ovyo ovyo. Unanielewa? Mume wangu nilikwambia mume wangu. Mama anasikitika, alimwambia mume wake asije. Umeona sasa kilichotokea? Baba kapigwa roba nakwambia anacheza faulo ile mbaya. Kwenye ulingo wa moto. Leo kuna binti anawasili hapo. Hajawahi kwenda kushuhudia mapambano hata siku moja. Lakini aliambiwa leo mpenzi wake anapambana. Yaani Bavo. Bavo amekamatwa roba takatifu. Bavo. Dada anamuita Bavo. Bavo kuja kuangalia namkuta mpenzi wake. Kwanza ni aibu upigwe mbele ya mwanamke wako. Inauma kweli. Alafu huyu hajawahi kuangalia mapambano yake hata siku moja, ndio kwanza leo. Na alimwahidi kwamba hii ndio kazi yangu. Siwezi kukuangusha na maisha yangu yatatokea humu humu kwenye kazi hii ya kupigana. Akipigwa manake atakuwa amekubali maneno ya binti kwamba usipigane. Ah, ameamka. Nakwambia akapata nguvu. Bavo! Kazi imeanza upya. Futa yale yaliyopita, tunaanza moja. Uliniotea. Demu wangu kaja, huwezi kuniangusha. Mbavu. Nini? Samba. Amena kuchapa hapa mbele mwanamke wako. Ukasimulie. Amna kusimulia mtu hapa wewe. Ile uliniotea tu. Ah? Huyu Samba amekula nini matembele? Mbona ameanza kuregea regea? Samba! Baba ameamka. Pigwa mwenye takatifu naye kamta nalo. Unasemaje? Ambia bado nipo. Samba mpe huyo. Baba nakwambia ameamka. Ana hasira. Mwanamke wake yuko pale. Ukipigwa mbele mwanamke wako ni aibu. Pigwa nyingi takatifu. Huyo mama ni mchanzo boy. Hapa leo Samba lazima akae. Pigwa moja takatifu Samba. Samba leo anakufa. Nakwambia Samba cha mtoto tu huyo. Kamue. Hapa kamuli mtu. Au au. Uko na oteotea. Mkutana na chuma. Na ukasimulie. Mkutana babu. Babu sio masala. Nyanyuka. Nyanyuka, mimi sichezi faulu, nataka ukiwa umesimama. Ukawasimulia vizuri wenzio. Pigwa takatifu. Nyingine ukamwongeza Samba. Ambia Samba leo atakwenda kusimulia. Akitoka hapa apambani tena. Samba imo. Mpe Samba kwa babake huko. Samba kitu gani? Anatusumbua akili kila siku. Hapa kuchezea faulu. Na sikupi nafasi ucheze faulu. Unapigwa mzima mzima. Wewe ni cha mtoto. Nani cha mtoto? Nani cha mtoto? Huwezi kuniambia cha mtoto. Pumbavu. Mimi cha Ulimvunja mguu kakangu. Naona kuvunja. Mvunje mtu hapa. Mvunje mtu mguu. Samba kapewa. Mvunja na wewe kama alivyomvunja kakako. Bado. Nakwambia bado. Nyingine kapewa. Samba. Samba leo kayakoga. Ami akanyaga. Kutakula kusimulia. Cheza na hao. Cheza na bafu. Samba vipi? Pewa takatifu akamvunja mguu na yeye. Hakuna faulu, yeye anacheza faulu. Na wenzao amemvunja mguu na yeye. Mama, Samba mguu. Mawe. Nyanyuka. Nakwambia nyanyuka. Jessica kaingia ulingoni. Ni zaidi ya furaha, huwezi kuamini. Samba. Samba, Samba, Samba kitu gani? Watu wameona NTR. Takuwa Samba. Jomba kanyanyuka. Ana la. Mguu mbovu anarukaruka, mtume amesahau kama alivunjwa mguu. Nakwambia amepona. David amepona. Baada ya ushindi. Poa anafurahi kweli kweli. Dada zimekura kwake. Kwambia ni ushindi. Watu wanashangilia timu mbavu hiyo. Huwezi kuamini. Tony Mkongo naye kajumuika pale pale. Nakwambia David amepona. Baada mdogo wake kumvunja mguu Samba, na mwenyewe sasa anaruka kwa ushindi. Kwenye ulingo wa moto mfalme Samba amesambaratishwa. Kufikia hapa hatuna la ziada, sinema yetu nzuri ya ulingo wa moto ndio imefikia mwisho. Usisahau haya maneno yamewekwa na Juma Khan au Chikongwe. Sinema inasambazwa na King Media iliyoko Kariakoo, mtaa wa Agel, kwenye jengo lile la Sambong Move kwa ndani. Fremu yetu ya mwisho kabisa upande wa kushoto ndiko kwa King Media, ndiko ambako unaipata sinema hii safi kabisa. Tunawashukuru ma DJs wote ambao wametusaidia kwa namna moja au nyingine sinema hii kufika hapa ambako wewe pia unaitazama, ikiongozwa nami Juma Khan, bila kumsahau Baba D kama MC pale ulingoni. Tulimwona DJ Braki kama mshangiliaji, alikuwemo vile vile DJ Mark, DJ Kiss Guy Shiganga Professional, bila kumsahau DJ Bomba alikuwa kama judge, DJ Msati kama judge, DJ Six Finger kama judge, Kinde Warete, bila kumsahau by DJ Smart DJ Chris DJ Ajigari by Mlagalila Original OG, bila kumsahau Idi Pasua bonge la mtu naye amsaidia kwa namna moja au nyingine, bila kumsahau DJ Maf na professional DJs wote. Hatuwezi kumsahau Faridi Universal naye kwa namna moja ama nyingine ametusaidia sinema yetu kufika hapa. Hatuna la ziada. Kumpata Juma Khan mawasiliano ni 0655 503 403 kwa lolote lile, ushauri na mambo mengine.